Yangu.
Haya, tulia hapo.
Karibu. Yaani haina haja hata ya kunielekeza. Mimi najua kama wewe ndio wifi yangu. Kipenzi changu jamani, wifi yangu mzuri. Karibu jamani. Mwah. I love you so much, wifi yangu.
Sawa. Ah, sawa. Sawa.
Sawa ndio. Nimekubali.
Nimeamua kukuletea.
Saluti. Nimekuelewa.
Ah, huyu hapa. Nilikwambia nitakuletea sio leo, baada ya siku mbili, lakini nimeamua kukuletea leo.
Alafu Same una tabia mbaya. Umekuja hapa unanigiliza diliza diliza. Eti nitakuletea siku mbili tatu, hizi ndio siku mbili tatu. Kumbe unanifanyia nini mambo ya kizungu surprise? Ah, mchongo sio huo. Ndio wifi yangu huyo, pambe wifi. Karibu wifi yangu. Mimi ndio wifi yako. Hapa ndio kwangu, jiachie, jibalagauze, chochote unachojisikia kufanya, we fanya. Hatari! Na siku ya harusi sasa nataka niwaalike mashangingi yangu pambe. Nakwambiaje wewe jamani, mimi no wadu, yani na wadu.
Sasa. Sasa basi. Huyu ndio mwanamke ambaye nampenda. Ah, mzuri kwangu mimi. Pia jina lake zuri kwangu sana. Anaitwa Nadia?
We Nadia.
Yeah.
Yeah, yale magari hayana tinted. Nadia, nakwambiaje? Kakaangu umenikosha. Haki ya Mungu kujilongela zalamo kunikosha miangu. Kuniletera wifi. Ai kanoga miangu, kanoga we, kanoga wifi, kanoga. Mpaka na banja.
Baby, huyu ndio yule dada yako uloniambia? Ah, maana kanaona kanipenda, ananifurahia.
Yaani kila siku alikuwa anatamani akuone.
Unasemaje?
Yaani huyu dadangu alikuwa anatamani akuone wewe kila siku, kila siku akuone wewe huyu.
Ah, wifi mzuri eh? Na chef unanipenda eh?
We kelele kwanza. Wani Same unakuja na mwanamke kumbe majogo. Huyu si majogo huyu.
Majogo ndio nini?
Majogo kinziwi. Mimi namuona kabisa huyo kinziwi. Tena siiti kiziwi, kinziwi. Mwanamke gani unaniletea hapa? Unafanya kazi ya kuelekeza kama kwenye TV. Nini sasa?
Sabe. Dada akakasirika kwa sababu sijamwamkia. Wifi, shikamoo.
We koma! Shika dira lako, geuza ulikotoka kwenu. Nisema nako hawa sina undugu na wewe.
Nisikize vizuri sana. Sawa? Huyu ndio mwanamke ambaye mimi nampenda. Sijui unanielewa? Na ndio nimemuona sahihi kwangu. Sasa makelele yanatokea wapi?
Ah! Hilo chaguo sijalipenda. Haujaona machaguo yote ukachagua hilo? Hilo chaguo gani? Huyu mwanamke gani umeanza kumtongozaje? Umeanzaje? Ulimvuta au alikuwa mwenyewe tu amekaa babani anajiuza?
Anayependa ni nani? Ni mimi au ni wewe? Mwenye kuishi na mwanamke ni nani? Ni mimi au ni wewe? Ni mimi. Mimi ndio mwenye maamuzi. Nani mwanamke sahihi kwenye maisha yangu? Lakini sio wewe unanyamulia, unanikosea sana.
Kwa hiyo purukushani zote zile, dada, mimi naleta mwanamke, nataka mwanamke wa kuoa wa ndoto zangu. Ndoto zako ulikuwa ndoto yako uwe mwanamke kinziwi, si ndio? Sasa wewe wa nini? Nitaongea naye nini mimi? Unapanga naye madili gani huyu? Nasherehesha naye vipi huyu mimi? Naongea siri hata kuteta tuteti mimi na huyu. Tutateta nini huyu? Tutapiga umbea saa ngapi na huyu hasikii?
Nimekusikia, naomba ishie hapo hapo, nimekusikia.
Wewe unanitania, mimi naona unajichosha kazi ya kunyosha nyosha mikono tu kila mara. Nini sasa kama unafanya mazoezi? Kumwelekeza mwanamke haelewi.
Sikia.
Mbona siwaeleweni, mnanisemaje? Au mnaniteta?
Toka!
Nisikilize, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, sawa? Huyu ni dada yangu mimi. Unanielewa vizuri? Ana hasira, yani mara nyingi ana hasira afu anaongea sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakaa, nitaongea naye na nitamalizana naye. Kwa hiyo wewe usihofu. Umesikia? Usihofu. Tutaongea, tutamaliza, alafu na pia atakupenda. Atakupenda, yani yeye atakupenda wewe.
Same kidole, wewe kidole ko. Nisikilize, akasirike, asikasirike, anitishi, simtaki, kinziwi, haelewi, asikii. Mwanamke gani huyo? Yaani wewe kakangu jinsi ulivyo handsome boy, unakuja na ndevu zako hapo kama vile kinani ukimchicha, umekuja mchicha unaanza kumwagiliwa maji, nimekuja ndio huyo mwanamke wangu unapata pata pata tabu nini sasa? Unajishusha wewe, mwanamke gani huyo? Madam Kibasu ungesema mimi nikuletea mwanamke. Bora hata ungeniletea chula hapa.
Mai. Kwa Umeamua kuja kunizalilisha hapa kwenu.
Hapana, hapana, nisikize vizuri, mimi nakupenda sana. Unajua kama mimi nakupenda, wewe unajua kama mimi nakupenda. Nakupenda sana.
Asa mbona dadako mara kwanza alikuwa na furaha, asa hivi ghafla tu kachenji.
Huwezi kunielewa kwenu.
Ndivyo alivyo dadangu, mimi ndivyo dadangu ndivyo alivyo. Yaani hayuko sawa. Kwa hiyo tutaongea sawa.
Kilole tanu. Vimbavu mbwika kulela mibigaloeka.
Unajua umenikosea. Yaani unajua kama mimi umenikosea. Unajua hilo?
Na wewe pia umenikosea. Umenidharau, umenivunjia heshima kuniletea mwanamke asikii. Upo. Toka naye kamfuate kiziwi mwenzio. Naye sasa hivi utaanza kuongea kama jini. Toka. Mbwa wewe. Unakuja unaongea na mwanamke ajielewe. Yaani mimi unakaa unaniandaa kabisa. Nakaa na mashamsham napiga makelele, unakuja kunitia aibu. Mwanamke gani wa kuwa naye? Yaani kakangu wewe umejishusha kiasi gani? Azi uliokuwa naye wa kujishusha kutembea na mwanamke kama huyo? Saga la bech. Mbwa nyie. Hakuna wedding birthday wala nini agachu. Umbwa nyie.
Haya yote lakini haimaanishi kwa sikupenda. Nakupenda sana.
Unasemaje?
Yote yaliyotokea leo, dada yangu amekukataa. Ameongea maneno mengi sana kuhusu wewe. Amekudhalilisha mbele za watu. Lakini bado nakupenda.
Ah. Kumbe dada yako akutafuta mwanamke mwingine, si ndio?
Hapana. Hapana.
Mbona inamaanisha nini?
Dada yangu kaongea maneno mengi kuhusu wewe. Mabovu, kakutukana, kakusimanga, kila kitu kufanyia. Lakini kitu kimoja nataka ujue. Mimi ndio nimekupenda wewe. Sio dada yangu. Najua nimemsikia na nimemuona akikutukana. Lakini yeye si anayekupenda. Ninayekupenda ni mimi. Yeye hawezi kuishi na wewe. Wewe unakuja kuishi na mimi. Kwa hiyo mimi nikikupenda inatosha. Hauhitaji mtu mwingine tena kukupenda. Ni mimi tu.
Sawa, same. Lakini dada yako kanitukana sana, kanikashifu sana. Same. Dada yako kanitukana sana mimi hapa. Na ukiwa unashuhudia
Naomba nielewe. Niko tayari kufanya kila kitu. Pia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa kiko sawa.
dada yako hanipendi sasa.
Mimi ndo ninayekupenda, sio dada. Mimi ndo ninayekupenda, sio dada.
Dada. Hivi ulichoongea ulikuwa unamaanisha au uliongea tu kwa miemko? Maana sijaelewa kabisa. Ni wewe ulikuwa ukitaka mimi nioe. Kila siku ulikuwa unapiga makelele. Ulikuwa unanikumbusha asubuhi na jioni. So lazima la kumtafuta mwanamke wa kumuoa. Lakini nimekwambia nimepata. Nimekutambulisha. Lakini cha ajabu umekuwa tofauti. Umekasirika na hutaki kumuona. Yaani sijaelewa sasa. Yaani nilichokosea ni nini? Lakini hata hivyo dada, kuna mwanamke na mke. Hawa ni watu wawili tofauti. Mwanamke unaweza kumpata kokote kule. Hata wale wanaojiuza pia nao ni wanawake. Lakini mwanamke ana sifa, mnyenyekevu, anajali, ana akili nzuri. Yule mwanamke anajali na ana akili nzuri. Alafu kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kunakuwa na mwanamke. Mwanamke ambaye ana akili. Ni mapungufu tu yale, lakini ana akili. Kabla sijafanya chaguo nimemchunguza. Ana akili na ana sifa za kuwa mwanamke. Na ndio maana nimemchagua. Tafadhali naomba niruhusu niwe naye.
Hivyo Same, una akili kweli?
Haswa. Na akili sawa.
Mwalimu wako alikuwa na shida sana kati anakufundisha na kukuelekeza. Mimi ndo nakwambia. Kwanza unapoongea punguza ukali wa maneno. Yaani unaongea kabisa kuna mke na wanawake wapo barabarani. Kwa hiyo mi dada yako nishakuwa najiuza. Kwa kuwa sina mume ushaanza kuniingiza kwenye makundi mengine. Wewe Same, sikiliza nikwambie. Mimi bora niende nikakununulie mapakti ya ayu, kodrai, givu yajae kwako nikuwekee uwe unafanyia kazi hiyo kuliko kuoa yule. Bora uoe sabuni. Mbwa mkubwa wewe. Kwa hiyo nawe unajiona wewe kidume, unamaliza maneno hapa. Unachezesha ndevu kama mbuzi anakula majani. We mpumbavu nini wewe? Sasa mimi ndo nishakwambia uoi. Hivi wewe unatuletea si mwanamke kiziwi, asikie elewi. Katika kuongea naye hadi utumie nguvu nyingi ndo akuelewe. Na kausha mate. Mwanamke yenyewe yule. Kazi kila mara mnaongea kwa vitendo tu. Kila siku unafanya mazoezi kama unalapu. Yo, what's up nigga? Yo, nini?
Nisikize dada.
Nini?
Inatosha. Inatosha. Sasa wewe ndio unaoa, mimi ndio ninaoa. Sijui unanielewa? Sasa utake usitake, nitoa yule mwanamke. Yule mwanamke ndio mimi ambaye nimempenda. Tofauti na mwanamke mwingine sitooa.
Same, usinisimamie. Yaani leo hii unanisimamia mimi kifua mbele na hizo ndevu zako kama sanamu la Robi One Fashion. Umekuwa sasa. Same. Yaani unaniletea mwanamke kiziwi na kwambia huyo hakufai, unanibishia eti oh ndio nimemchagua. Umemchagua wapi? Mimi si dada yako. Kama unanisikiliza utanisikiliza. Bora niende nikasimame barabarani niwe kama trafiki napungia wanawake wote nikuletee hapa uchague. Sio yule mbwa wewe. Kwetu sisi hakuna viziwi, mimi sitaki kilema, sitaki chochote. Unataka kunitia aibu? Yaani mimi nimekaa kabisa nasema mdogo wangu anabidi apate mwanamke anayempenda, mwanamke mzuri, safi kabisa, unakuja kuniletea kiziwi. Mwanamke asikii hia.
Mwanamke unaishi naye wewe, mwanamke naishi naye mimi. Nani anapenda? Ni moyo wako, moyo wangu. Mimi ndio nimechagua. Yule nampenda na nitaishi naye Alpha and Omega. Utake usitake, nitaoa.
Iwe alpha, iwe zati 4, iwe between, iwe before, iwe zati about, auoi mwanamke na siwezi kumkubali. Mbwa mkubwa wewe. Wewe unaniletea mimi kibesi? Eti nitamuoa. Wewe nani aliyekulea wewe? Mama alikufa ukanyonya ziwa langu. Kama liziwa ulilinyonya ili au wewe yule mwanamke. Tafuta mwanamke wa kuoa, usiniletee mimi mbagala mbagala hapa.
Tamani nikusikie. Lakini najua huwezi kusikia.
Unasemaje?
Nataka nikusikie.
Unasemaje?
Nikusifie.
Unisifie.
Sikia Nadia. Mimi nakupenda wewe sana.
Ah, kwa hiyo umeshapata wengine bila wewe basi tena, si ndio?
Hapana.
Basi sikusikii sasa, usemaje?
Sikiliza, nisikilize vizuri. Mimi nakupenda wewe.
Wewe unanipenda mimi?
Yes, sawa.
Uongo huo.
Kwa nini?
Ingekuwa unanipenda wewe hapo, maneno aliongea dada yako siku ile ungenitetea. Lakini umekaa umeshanadia na dadako unakuwa unacheka.
Hapana. Dadangu alikuwa na hasira sana. Umenielewa?
Nini?
Nisikilize vizuri. Mimi sijacheka.
Ah, kwa hiyo unanipenda mimi kiziwi, si ndio?
Sio hivyo. Hasira, hasira. Hasira.
Ah, wewe umekasirika.
Dadangu sasa. Dada alikuwa na hasira sana.
Dada yako alikuwa na hasira. Ah, wewe mwanaume unaogopa dada yako.
Nisikilize. Mimi yule ndo dada yangu. Najua vipi nitaongea naye. Na yatakwisha. Kikubwa uniamini mimi. Kwa mimi ndio nakuhitaji wewe na sio dada yangu.
Kama wewe kweli unanipenda, nenda katika familia yetu. Nenda kwa baba na kwa baba yangu kawaambie, kwa sababu wanaume kama nyinyi mlishanikimbia sana. Kwa sababu naifahamika asisikia wakati wewe nasikia. Umekasirika?
Hapana. Sawa, niko tayari.
Umechukia?
Sawa.
Nini?
Sawa, nimekubali.
Umekubali? Kwa sababu hiyo wanaume mnakuwaga sana mnasema oh wale havisikii sijui nini mnatuachaacha. Kama kweli au twende.